Bwana Makei, hivi mahakama inaweza kumtafuta mtuhumiwa ambaye labda ana kesi, mahakama ndio huyo anamtafuta au polisi ndio anamtafuta yule mtu ndio anapeleka mahakamani?
Ndio. Mahakama sinatoa agizo.
Kwa nani kumtafuta?
Si polisi.
Azio kweli.
Si mara mwisho nisikia kwa mahakama inatakiwa itoe tamko ili afike mahakamani.
Sasa anayemtafuta nani? Nani anatakiwa kumleta mahakamani?
Si polisi au? Mbona mtihani mshikaji wako?
Kwa sababu nauliza, mbona mtuhumiwa imekuwa kipengele sana kufika mahakamani? Sasa mwenye jukumu.
Sababu nyingi sana.
Kwa sababu mimi naamini leo hapa nikitenda kosa nitapelekwa polisi, bwana hivi, unatoa Jumatatu anapelekwa mahakamani.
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 Kifika mahakamani, mahakama bwana vipi, hao ndio Gosbert Njenga Bwana kuna pa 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 bwana, kwa sababu inadhaminika. Kama udhaminiki siku 14 sio siku ngapi ndani. Sasa mbona huyu mshtakiwa imekuwa kipengele sana kufika mahakamani?
Kwani nani?
Si Fatma?
Ndio Fatma ni nani? Ni nani?
Si ile kesi akina Nyundo aliowatuma wale jamaa ambao akina Nyundo wameshahukumiwa.
Kufika mahakamani imekuwa ni ombi.
Sasa mahakama inakuwa sana mtasa, ndio anauliza kwani anayetakiwa kumtafuta mtuhumiwa ni nani?
Si polisi au? Polisi.
Sasa polisi hawamuoni. Hawamuoni afande.
Si ombi. Kufika mahakamani ombi tu. Imekuwa ombi sasa hivi.
Ndio maana nasema kwa sababu wakili Peter Madeleka amezungumza ule mwendelezo wa shauri la jinai la Paul Kisabo dhidi ya Fatuma Kigondo aliyetaja katika tuhuma za kuratibu ubakaji na ulawiti katika kundi la binti wa Yombo Dovya ya Oktoba 15 mwaka 2024.
Ndio.
Okay, sasa shauri hilo limeendelea. Sasa mahakama imeelekeza endapo wakili Madeleka amesema kwamba wanakusudia kuiomba mahakama kuhamia hospitali kumsomea mashtaka mtuhumiwa ambaye hakufika mahakamani baada ya kuelezwa kuwa ni mgonjwa.
Kumbe ni mgonjwa.
Sasa mwanzo ilikuwa haite vielelezo.
Hajapeleka bado.
Sasa kama vipi basi mahakama sasa inaweza kumtafuta mtuhumiwa, basi mahakama iende kule kule. Kama wale wenzake walivyo, wale walio ambao tayari washapatikana na hatia ambao wamehukumiwa maisha jela. Sasa huyu imekuwa mtihani kidogo.
Mtihani. Si anaumwa
Lakini mahakama sasa ikamia wanani pale pale. Hivi hospitali huko kitandani hapo hapo tunaanza kusoma mashtaka.
kwake. Sasa unajua unaweza ukawa unaumwa uko nyumbani, unaweza ukawa unaumwa uko hospitali. Sasa kwanza yuko wapi? Kwa hospitali au nyumbani?
Tumsikie Madeleka.
Hakimu alipoita lile shauri na alivyoniuliza kwamba mshtakiwa yuko wapi na wakili wake yuko wapi, nikamwambia hawapo. Alitoa amri kwamba tuwapigie simu. Sijawahi kuona mimi mahakama inahangaika kumtafuta mshtakiwa kwa kumpigia simu, lakini alipigiwa simu hakupokea, akapigiwa simu wakili wake pia hakupokea. Baada ya hapo hakimu akainuka akatoka nje ya mahakama, sijui alienda kufanya nini. Aliporudi ndio akaja na hizo hasira zake. Sasa sisi tunataka tuwaambie wananchi, tunataka kuthibitisha kwa wananchi kwamba mifumo ya utoaji haki jinai kwenye nchi ni mibovu, na kwa kutegemea mahakama kama hii na mahakimu kama hawa na mashauri kama haya, ndio watu wanaweza wakaona kweli kilichosemwa na Tume ya Rais ya Haki Jinai kuhusu ubovu wa mfumo wa haki jinai ni kweli. Tumeleta malalamiko yetu kwa mujibu wa sheria, yamepokelewa, yamesajiliwa. Kama mahakama inashindwa kwenda kwenye hatua zinazofuata kwa sababu inazozijua yenyewe, wananchi ndio muone aina ya mahakama tulionayo. Imezoeleka kwamba mtu yeyote mahakamani hapa ni sawa na mtu mwingine chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ambayo inasema watu wote ni sawa. Lakini kwa Fatuma Kigondo inaonekana kuanzia ofisi ya DPP kwa maana ya mkurugenzi wa mashtaka, ofisi ya upelelezi wa makosa ya jinai kwa maana ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai.
Yaani we mpaka mahakama inakupigia simu upatikane. Mpigieni basi na wakili wake.
Hawapokei.
Hawapokei. Afu hakimu anatoka nje, anaenda kuongea na simu afu anarudi. Afu anakuja kutoa.
Lakini unajua mimi mfano kama nakupigia simu alafu simu yangu upokei, nitasubiri kidogo, naweza kusema labda kuna kitu nafanya hivi, ukiona miss call yangu unaweza ukafanya ukanirudia.
Ndio.
Lakini ikiona kimya kabisa, naona kabisa kwa umenikia dharau. Sasa sijui kwa upande huu sasa hii.
Hasa kwa nini hakimu kwanza alitoka nje? Kuongea na simu nje hakimu. Sio kuongea.
Wewe unahisi vipi?
Labda akawa ameenda kupiga simu nyumbani kwake.
Una mambo mengine kwa sababu kama
Lakini pia najiuliza kwamba kuna zile taratibu au wajibu wa mahakama ni upi mara baada tu ya mtuhumiwa kureject huu wito,
Hapo ni mara ya pili.
ikiwa ni mara ya pili, maana zipo kanuni na taratibu za kisheria.
Kwamba usipofika mahakama inatoa tu. Sasa ndio imepiga simu.
Zifuate.
Sasa simu imepiga simu. Mahakama si ndio akasema, ndio maana usikia Madeleka azungumza kwamba hajaona mahakama namna, yani anapiga simu, anapigiwa simu tumio.